Okay, naitwa Kagikuyu Godha tena. Nataka niongelee hii mambo ya nini kukidnap. Vijana wamekuwa wakikidnapiwa daily. Hakuna ati kitu ingine, wanakidnapiwa kesho wanakosekana. Na ndio hii kitu yenye hii gava imeweka. Gava imeweka tu Subaru kila pahali zimesetiwa. Zimesetiwa tu kila pahali venye Martha aliongea ukweli jana. Kesho utakuwa unaongea hapa leo, kesho upatikani. Kesho unapatikana huko Kware. Lakini kwa hizo mambo zote tunaomba apology kwa Ruto. Kama majenzi walikukosea Ruto, tunakuomba apology please. Hatutaki hiyo mambo yenye inaendelea. Ruto, si tunakuomba apology. Wachana kukidnap watu. Tumechoka na hiyo mambo. Zakayo, please tunakuomba apology penye huko. Hatutaki na hiyo mambo ya kukidnapiwa. Juu tumeshazoea mambo ya kukidnapiwa, tumechoka nayo kama Wakenya. Na alafu hii mambo ya Raila, wachaneni niongelee mambo ya Raila kuenda AU. Raila mi naomba aanguke huko AU, kama mtu wa Central mi naomba aanguke kabisa. Nataka aanguke. Raila aanguke asubuhi na mapema. Raila akianguka ndio itakuwa vizuri akuje huku, akuje Kenya ashikane na sisi watu wa Central. Because kuna venye atatuokolea kama mtu wa Central. Kuna venye ataniokolea kama mtu wa Central asubuhi na mapema. Atakuja asaidie Gachagua hii mambo ya impeachment yenye inaendelea. Hata impeachiwa. Hata impeachiwa Gachagua. Raila atakuja aanze kuongea mambo ya ukweli venye alikuwa anaongea. Saizi ni venye anadanganywa na Zakayo. Zakayo saizi anamdanganya. Lakini wakati wenye atakuja anguke na kuambia mtu wa Mount Kenya atafurahia sana. Atapenda Raila zaidi. Na nilisema hata beta kura yangu nipatie Raila kuliko Zakayo. Kuliko Zakayo because Raila tulikuja tukaambiwa tukamuita Mondo Mogoroki. Tulikosea kumuita Mondo Mogoroki kama watu wa Central. Tulikosea zaidi kumuita kama Mondo Mogoroki. Hatukutaka kusikia mtu wetu wa Central akiongea the reality Uhuru. Jana ndio tumerealize Uhuru ako na sisi, ametuambia tukuwe na amani hii Kenya kama wa Kenya. Na ndio tuliomba msamaha. Tuliomba msamaha Uhuru na najua ulitusikia. Tunaomba utuletee mtu mwingine na tutaitikia. Kujeni na Raila. Tutajua venye tutapushi hizi vitu. Kujeni kabisa. Tunaomba hizo vitu zikuje kama watu wa Central tunaitikia. Hatutaki hiyo mambo ya kutengwa venye sasa hizi tumeshazoea kutengwa. Na hatutaki tutengwe tena. Tumechoka kutengwa.
Time. Thank you, thank you. Number
Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Kuna jambo moja ambalo ningelipenda nizungumzie. La kwanza, kuna huyo mbunge wetu ambaye ameondoka sasa hivi. Ningelipenda nimpashe kwamba sio judiciary killing, ni extrajudicial killing. Kwa hivyo hapo nimepata, nafikiri umeelewa vizuri kiongozi. Nikiingia kwa mada moja kwa moja, jambo moja ambalo ningelipenda kusema kwenye hizi mada ambavyo ziko hapa kwenye meza, mwanzo rais, siamini kwamba rais ana majukumu ama kwa kusema kwamba kulingana na vile Martha Karua amesema, mimi sikubaliani na hayo kwa sababu rais ana majukumu ya kulinda wananchi, na kama Martha Karua ana ukweli kutokana na yale ambayo alizungumzia jana, basi ajitokeze waziwazi na peane evidence kwa kusema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio anaenesha hii mambo ya kuua Wakenya. Hiyo mimi nimekataa, kwa sababu kila Mkenya anafaa ajiangalie mwenyewe. Kila Mkenya ajiangalie, kwa sababu hata wewe mwenyewe mahali popote unapotembea ujiangalie wewe ni mtu wa aina gani, mahali unapoishi unaishi na kina nani. Wakenya wengi unakuta kwamba wanaishi na majambazi katika mahali wanavyoishi, lakini hawataki kupeana ripoti. Wewe unataka polisi ama unataka serikali ama huyo Ruto ambao unayosema akukujie mwenyewe mpaka nyumbani kwako ndio ujue kwamba unalindwa na serikali. Kuna vitu zingine ambavyo sisi wenyewe tunafaa tujiangalie sisi wenyewe, hatufai kuwa tunangojea serikali. Wewe ni mwananchi, wewe ni mzaliwa hapa nchini Kenya. Kuna mambo mengi ambayo unafaa uangalie wewe mwenyewe na ujiangalie. Namba 2, nikiongelea hii mambo ya Raila, nitazungumzia hii mambo ya Raila.
Hii mambo ya Raila kuenda kule AU, mimi naona William Samoei Ruto atakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna uwezo kubwa sana Raila kukosa hii kiti cha AU. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uhakika kwamba Raila atapata kiti cha AU. Hivyo basi, ikiwa Raila Odinga atakosa hicho kiti cha AU, basi William Samoei Ruto hujipange mapema, kwa sababu hii ni njia moja ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo ujiangalie na ujitahadhari tena sana, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ni rais wetu, lakini ujue kwamba 2027 ikiwa Raila atakayekosa hii kiti cha AU, kuna uwezekano kubwa sana ya kwenda nyumbani. Hii mambo ya NASA, NASA haipo tena. Usidanganywe na mtu yeyote kwamba kuna NASA. NASA haipo tena kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga tayari amejiunga na serikali.
Your time is up.
Asante sana wenzangu.
Asante.
Wewe pia. Nakuuliza swali. Pika. Swali bwana.